Mahafali ya tano ya Aladin English Medium Pre and Primary School, shule ambayo kihistoria zaidi imeanza na wanafunzi wawili hadi sasa ina wanafunzi 111.
Nikiangalia katika takwimu, shule hii ilianza na wanafunzi wawili na sasa hivi wako wanafunzi 111. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake, kila kitu lazima kinaanza na wazo ambalo lipo kichwani, halafu unakwenda kulipeleka kwenye utekelezaji. Angekuwa mtu mwingine ameanza na wanafunzi wawili, angekata tamaa. Lakini sasa hivi idadi ya wanafunzi 111 ambao ni wa top class na middle na baby middle wanazidi baadhi ya shule zetu za Mafia ambazo hazijafikisha idadi hii kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, ila hapa wako tu kwa baby middle na top class.
Hata hivyo, mkuu wa kitengo cha udhibiti ubora aomba wazazi kuwashika mkono na kuwasaidia walimu kwa maslahi ya kujenga taifa.
Ndugu wazazi, nichukue nafasi hii pia kuwaomba support kubwa sana kuipatia hii shule, kwa sababu bila support ya wazazi inakuwa ni vigumu kufika hapa walipofika. Kama nilivyosema, hii shule ina historia ndefu, kwa hiyo tuwape support kubwa sana, kwa sababu bila support yenu nyinyi walimu hawa hawatakuwa wamefikia hapa walipofika.
Aladin ni shule ambayo imefanikiwa kutimiza sheria ya elimu iliyoanzishwa mwaka 1978. Hivyo basi, serikali inamshauri mkurugenzi wa shule hiyo ikimpendeza aanzishe na shule ya msingi.
Na tupo kwa mujibu wa sheria ya elimu ya mwaka 1978 ambayo imetoa fursa ya kuwa na shule binafsi ambazo zitakuwa zina utaratibu wa kusajiliwa na kufanya kazi kama taasisi zingine za serikali.
Mwenyekiti wa UWT Bi Hussein Makungu amwomba DC Aziza Mangosongo ikiwezekana awe mlezi wa shule hiyo. Hii ni Hans TZ na mimi ni Siti Omari.
Lakini mimi hapa mgeni rasmi nitamuomba anipelekee hizi salamu kwa Aziza Mangosongo awe mlezi wetu wa shule hii ya Aladin. Mnasemaje walimu? Tunataka awe mlezi wa hii shule ya Aladin kwa sababu tumemkubali Mheshimiwa DC, yuko vizuri, ameendana mazingira na hawa walimu wa Aladin. Kwa hiyo tunakuomba tufikishie hizo salamu, mwambie mwenyekiti wa UWT alisimama amekuomba uwe mlezi wa shule Aladin, utusaidie mambo mengi.